Ni nini hiki unanifanyia sasa mke wangu?
Mimi nimechoka bana kukuvumilia mwanaume ambaye huwezi kujirekebisha.
Kwani nimefanya kosa gani?
We huoni? Eh? Unadhani nitaendelea kuvumilia uzembe wako kitandani mpaka lini? Yaani kila siku kifo ni cha mende, kila siku ya Mungu. Nimechoka.
Mke wangu, tendo la ndoa ni starehe ambayo tunaweza kuifurahia kwa mtindo wowote ule. Hizo video za mitandaoni tusizilete chumbani kwetu huku.
Unaboa bwana. Unadhani nitafurahia kipi wakati hatua zako zote nimeshazikariri? Mimi nitapataje hisia mpya sasa? Sikiliza nikwambie kitu we mwanaume, mimi ni mwanamke na nahitaji heka heka. Sio kuniparasa parasa kama ambavyo unaniparasa mimi.
Baby, hivi ndivyo namna mapenzi yanavyopaswa kufanywa. Hizo elimu kutoka kwenye video chafu achana nazo. Alafu unajua mpango wa wazungu ni kutupotosha sisi wa Afrika. Yes, wametuletea hizo video ili watupotoshe na watuaminishe vitu ambavyo havipo. Wao wapi mapenzi yakafundishwa? Isitoshe, wazee wetu sisi waliweza kufurahia mapenzi bila hata uwepo wa mavideo hayo. Angalia mpenzi wangu, hebu tudumishe asili yetu.
Hebu acha utoto. Acha utoto. Kama hauwezi kukubali na kujirekebisha, kujifunza mbinu mpya, hii ndoa itanishinda.
Yeah. Oh. Naonaga macho ila moyo ndo unaotamani tulikula kiapo bila kujua nikiweka chundani ningejua kesho. Usholo mama singebishana na maumivu majuto. Huyu mwenzangu anavyonitesa.
Hey. Saa asubuhi my love. Nimekuandalia kahawa.
Hivi Adamu, mara ngapi huwa nakwambia usiniandalie kahawa?
Na mpenzi wangu, nimefanya hili kwa upendo tu, kwa sababu unajua hii ndo kahawa ambayo unaipenda mara zote asubuhi. Na pia ulipaswa kunishukuru na sio kunikemea.
Upendo gani huu wa kunifanya nionekane mbaya? Eh?
Hapana. Wewe ni mke wangu. Nastahili kukutendea kila lililokuwa jema. Na isitoshe, nafanya hivi kwa ajili ya ndoa yetu, si kwa ajili ya watu wengine wa nje. Hii ni ndoa yangu mimi na wewe, na sio yao. Karibu kahawa mke wangu.
Unajua nini? Mwanzo nilikuwa nadhani ni kwa sababu ya penzi lilikuwa jipya. Lakini ni mwaka wa 3 bado unaendelea kufanya kile kile. Unajua nini? Unapoa na unanikwaza.
Oh, ah. Yupi anayefahamu mwalimu wa mapenzi anifundishe? Yupi anayefahamu tabibu wa mapenzi anitibie? Kama mapenzi subira, nishasubiri sana, nazinga kombolela. Nishazunguka kwa waganga, zenji Sumbawanga, wakanipiga hela. Mashena wachungaji wakaniombea, lakini mambo
Yaani Sali, sijui hata pa kuanzia rafiki yangu. Lakini tu kiufupi ni kwamba ndoa yangu imepooza, yani kiasi kwamba mpaka naichoka.
Kwa nini? Hivi unajua ni ndoto ya kila mwanamke kuwa na ndoa iliyotulia kama hii?
Ndoa iliyotulia ndo nini? Ndoa ni amsha amsha, mshike mshike. Lakini kiufupi huyu wa kwangu mimi jamani ni amepoa mno. Yaani ni kama uji ulolala. Hata kama ningekupa wewe ungeshindwa tu lazima. Huwezi amini huyu mwanaume hata namtafutia sababu za kugombana lakini sizioni. Mwanaume anawahi kurudi nyumbani huyu. Anatoa huduma zote kwa wakati. Mwanaume hajawahi kunichiti.
Wewe uogope? Yaani kila nikijaribu kumfuatilia, he's so clean. Huyu mwanaume mimi ananishinda.
Amanda, hivi unajua ni ndoto ya kila mwanamke huko nje kuwa na ndoa ya namna hii, alafu wewe unatumia nguvu kubwa kutaka kuiharibu hii ndoa. Hebu usifanye hivyo bwana.
Sweetheart, mimi sikatai. Kweli. Unajua maji usiyoyaogelea huwezi kujua ukali wa mawimbi yake. Mimi sikatai. Huwezi amini Sale, mimi na huyu mume wangu hata staili tu ya tendo la ndoa ni moja.
We
Sio wewe. Mi mwanzo nilidhani labda pengine ananionea aibu kwa sababu ndoa ilikuwa changa. Lakini Sali, kila nikijitahidi kukukuruka mwanamke mimi, labda pengine hata niweke staili nyingine, labda mwenzangu atajoin. Ndo kwanza hayupo kabisa na mimi. Yaani mi nachoka sasa.
aka. Kwa hiyo shoga yangu umeamua kufanya nini?
Mi nampenda sana mume wangu. Sana. Lakini ananifanya nimkumbuke Badeko.
We Amanda, wewe umeolewa, una mume, uko ndani ya ndoa. Haya, hivyo vya kumkumbuka ex wako umevitoa wapi?
Unajua Badeko kuna namna fulani tu alikuwa ananipatia. Yaani
Sikushauri. Hilo ni jambo la hatari sana Amanda.
Sali, wewe humjui Badeko vizuri. Yule mwanaume alikuwa yani sitaki kumkumbuka saizi bwana.
Oh, Sally. Karibu.
Safi shemeji. Leo nimeamua ni wa surprise.
Ah, karibu sana. Hi babe. Nimekuletea zawadi yako, utaipenda.
Baadaye mimi nitatoka, kuna mahali namsindikiza Sali.
Sawa, hakuna tatizo.
Tarudi usiku sana.
Kwa nini usiku sana?
Jamani, kwamba mimi ni mtoto sasa, yani natakiwa kuchungwa. Mimi sipaswi kujichunga ama?
Sina maana hiyo. Nilikuwa nahitaji kujua tu, na isitoshe usalama wako ni wajibu wangu pia.
Nimeshakwambia nitarudi usiku. Sasa maneno maneno ya nini we mwanaume? Mbona unapenda kunipanikisha sana lakini?
Bas, haina shida. Kuwa mwangalifu huko unakoenda. Ila utapotoka hapa hakikisha simu yako ina chaji.
Sasa aliyekuambia mimi simu yangu itazima chaji ni nani? We baba, mbona una kiherehere sana yani? Eh?
Sally, karibu sana nyumbani.
Asante shemeji.
Jamani.
We Amanda. Nini hiki?
We Amanda nini? We huoni? Mimi nishakwambia alivyo huyu.
Hata kama umezidi mwenzangu. Ndio unamuonea kiasi hichi?
Sasa hapo mimi nimezidi nini? Mimi ninachohitaji huyu baba achangamke jamani, angalau hata achachuke kidogo, lakini wapi amekaa kaa zoba.
Mwenzangu umezidisha. Hapana, unamuonea. Mimi tu nimejisikia vibaya. Vipi kuhusu yeye?
Kwanza ndo vizuri. Mpango wetu umetiki. Tukajiandae tuondoke.
Oh, usijali kwa sababu jamaa tayari nishaongea nao kila kitu. Ni swala tu kuna Nisikilize. Amanda,
Baliko, nimekumisi.
kumbukumbu mbaya za siku ya mwisho bado hazijafutika akilini mwangu.
Sikuwa na jinsi. Najua ulinipenda kiasi gani, lakini usingeweza kunitunza mimi na familia yangu.
Hukutaka kunipa muda Amanda. Pesa zinatafutwa.
Ziko wapi? Ni miaka miwili imepita. Angalia mazingira yako, hakuna hata kimoja kilichobadilika. Ungetoa wapi hela ya kunitunza mimi na familia yangu?
Kidonda ulichokiacha kwenye moyo wangu bado hakijapona. Naona umekuja kukitonesha upya.
Hapana. Kivuli chako kiko nami muda wote na siwezi kukikimbia. Kuna wakati nahisi machozi yako yaliniachia laana kwenye maisha yangu.
Kwa nini? Umenawiri. Ndoa imekupenda Amanda.
Usihadaike na tabasamu la nje Badeko. Moyo wangu unavuja damu. Sikuwahi kuwaza kumsaliti mume wangu, lakini nimeshindwa.
Kuna nini kwenye ndoa yako?
Sina amani kwenye ndoa yangu. Mume wangu hajaweza kabisa kuziba pengo lako.
Uliniacha mimi kwa sababu sina pesa. Ukaenda kuolewa na mwanaume mwenye visenti vya kubadilisha mboga na kusaidia familia yako. Nini unahitaji zaidi?
Mapenzi ni zaidi ya pesa. Kwako nilipata kila kitu, lakini kwake nimeshindwa kupata kila kitu.
Unahitaji nini kwa sasa?
Nataka kila kitu. Najua nafasi yangu bado ipo hapa kwenye moyo wako. Nataka turudiane, lakini safari hii nataka iwe siri.
Shida yangu kisha penda, siwezi kuficha upendo na kuwa dhaifu. Mapenzi wazi wazi, tena kwa matendo, yani dhaifu. Shida unayempenda akijua yako madhaifu, anatumia kakiboko cha kukuadhibu. Jamani mimi, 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 yani kila siku mimi, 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 mwenzenu natendwa mimi, nalizwa mimi, mimi, sijui nitapona.
Mwanaume una drama wewe. Sasa inakuwaje unalala hapa jamani? Kwamba kitanda hujakiona au?
Zenji Sumbawanga wakanipiga hela, mashena wachungaji wakaniombea, lakini
Mbona upatikane kwenye simu yako?
Simu yangu ilizima. Nimesharudi sasa, nenda kalale chumbani.
mapenzi, mapenzi, mbona siyawezi? Mapenzi, jamani mapenzi, mbona siyawezi?
Nilipika chakula kwa ajili yetu. Unaonaje kama tukila pamoja ndio tukaenda kulala?
Mimi nishakula huko nilikotoka. Ila tu nimechoshwa sana. Nahitaji kwenda kupumzika.
Kwa hiyo umekubali ombi lake.
Siwezi kukataa, bado nampenda.
Licha ya yote yale kufanyia, lakini bado unaamini ni mwanamke sahihi kwako.
Haijalishi Gili. Kurudi kwake kwangu kuna maanisha hadithi ya mapenzi yetu bado haijafika mwisho.
Kwa sasa yeye ni mke wa mtu. Hupaswi kushirikiana naye kwenye lolote lile.
Nina mpango mpya kwa ajili yake.
Mpango gani?
Kama namna alivyonitoa machozi yeye wakati ule, sasa ni zamu yake wakati huu. Sio kawaida yetu kuonana maeneo haya. Kuna jambo gani jipya?
Kuna jambo nahitaji kukuambia.
Nini tena mama? Kama ni kuhusu simu mpya ulioniomba, kuna mchongo nausikilizia ukitiki tu na kununulia mama.
Sio kuhusu simu. Ni kuhusu jambo ambalo nimelitafakari kwa muda mrefu.
Jambo gani hilo?
Jumamosi mimi naolewa.
Hivi nimekusikia vibaya au umesemaje hapo?
Wala hujanisikia vibaya. Ni ukweli kabisa. Mimi nimepata mwanaume ambaye yuko serious na mimi. Mwanaume ambaye anaweza akanitunza mimi na familia yangu. Wewe endelea tu na maisha yako Badeko. Nimechoka kupoteza muda.
Amanda, yaani baada ya miaka yote hiyo tulioishi kwa furaha, hii ndo namna ambayo umeichagua kumaliza hadithi ya mapenzi yetu?
Ni utoto ambao siwezi kuendelea nao. Nadhani ni wakati sahihi wa wewe kupeleka hizo ahadi zako zisizokamilika kwa mwanamke mwingine.
Siwezi kupokea Amanda. Nilikupa kwa furaha na hivyo siwezi kupokea nikiwa na huzuni. Amanda, hebu niambie ni kitu gani natakiwa kufanya ili kurekebisha hili? Kwa sababu bado nakupenda. Nahitaji uendelee kuwa kwangu.
Unachotakiwa kufanya ni wewe kukaa mbali na maisha yangu, kwa sababu baada ya kesho nitakuwa mke wa mtu. Kwa heri Badeko.
Amanda.
Baadaye kwa rafiki yangu.
Ni kweli Gili. Ni kweli Amanda anaolewa. Nilipita kwao, niliona kuna maturubai. Kuna watu wengi pia. Isitoshe mtu aliyemuoa ana uwezo. Kuna magari mengi nimeyaona. Amanda anaolewa.
Chagua njia ngumu sana. Yaani unaharibu maisha yako wewe mwenyewe kwa maamuzi yako mwenyewe. Mapenzi. Mapenzi ni nini hasa?
Mapenzi. Mapenzi ni kile kitu unachojisikia pale unapompenda mtu alafu yeye asikupende. Tena akaamua kabisa kwenda kuwa na mtu mwingine. Kile unachojisikia kwenye moyo, kile ndo mapenzi kaka. Amanda ananiua kaka.
Hakui. Hakui. Unajua mwenyewe kwa ubinafsi wako. Hivi umeshawahi kuwafikiria wadogo zako? Umeshawahi kufikiria wazazi wako siku wakienda kukuzika, ikiwa umejua kwa uzembe wako wa mapenzi? Umeshawahi kufikiria jinsi gani watakavyoumia nafsini mwao? Umeshawahi kufikiria labda?
Inauma kaka. Inauma sana. Hasa unapochagua kumpenda mtu. Mimi nilimpenda sana Amanda. Sikutegemea kama siku moja angekuja kuniacha katika hali kama hii. Amanda alikuwa mwanamke wa chaguo langu. Naumia sana kaka.
Unataka kufanya nini Badeko?
Nataka kumliza na kumwachia kovu lisilofutika kwenye maisha yake.
Nitakaa kwa siku mbili. Ukinikosa hewani, mpigie Sali.
Unaniomba ruhusa ama unanipa taarifa?
Sasa hapo hujanielewa nini yani? Ha? Nimekwambia enda kwa Sali. Ukinikosa hewani, mpigie Sali.
Nilitegemea utaratibu ni kupeana taarifa mapema. Halafu hizi habari za wewe kutoka na kulala nje ya hii nyumba, tena kwa mashoga zako, umeanza lini?
Hivi ni lini hii nyumba inaweza ikapita hata siku mbili bila mabishano?
Haya sio mabishano. Nina mamlaka ya kujua kila kinachoendelea kwenye maisha yetu. Umebadilika sana na sikuelewi, mke wangu.
Wewe ndo hunielewi. Sasa hivi kwenda kwenye shughuli za mashoga zangu nalo ni tatizo. Jamani, ndoa sio jela kwamba nishindwe hata kuamua. Nilizimisi sana hizi nyakati ba mtu.
Ni wewe ndio kutaka zidumu kwenye maisha yako.
Hapana. Unajua sikuwa tu na namna. Madeni ya mama yangu yalinifanya niingie kwenye ndoa.
Unamaanisha kuolewa ilikuwa chaguo lako?
Tuachane na hayo. Sio wakati wake kwa sasa
Oh, sawa. Mumeo anajua uko wapi muda huu?
hivi. Anajua niko kwa Sali, kwa rafiki yangu. Hana baya mwenyewe. Ngoja niende washroom basi mama.
Bila shaka hujapasahau.
Siwezi kupasahau. Ila tu majirani zenu huko nje. Ukitoka wananing'inia kwenye madirisha.
Oh.
I love you.
I love you.
Thank you. I love you.
You're welcome.
I love you.
I love you. Anaendelea vizuri. Najua unijui tajiri. Jina langu naitwa Badeko. Mimi ndio yule mwanaume uliyemchukulia mwanamke wake na kuamua kwenda kumuoa. Niliumia sana. Lakini angalau baada ya miaka miwili kupita sasa naendelea kupona. Huyu mwanamke ni malaya. Wala hayupo kwa sali kama alivyokuaga. Yupo magetoni sasa hivi. Aliumisi mshedede ambao kwako aliukosa. Ah, kabla ya kukata, nina zawadi yako.
Leo sina mudi ya makelele. Naomba nipumzike kwa amani.
Inaonekana Badeko ana ufundi mwingi sana kuliko mimi.
Badeko? Badeko ndo nani?
Ex wako uliyelala kwake kwa hizi siku mbili.
Mbona sikuelewi unaongelea nini? Mimi nimelala kwa ex gani?
Amanda, unajua mimi napambana sana kwa ajili yako. Nafanya kazi kwa bidii sana ili kuhakikisha wewe unapata kila ambacho unakihitaji. Ni kwa nini unanilinganisha na ex wako?
Mimi sijui unaongelea kitu gani. Kwa sababu nimetoka hapa nikaenda kwa Sali. Na baada ya kutoka kwa Sali nikaenda nyumbani. Sasa huyo Badeko sijui ametoka wapi.
Acha kunidanganya. Alipokea simu yako na kuniambia kwamba umekwenda kwake kufuata kile ambacho mimi nimeshindwa kukutimizia. Kwa hiyo hii ndio sababu ambayo inakufanya wewe kila siku ulalamike humu ndani kwamba hauridhiki. Amanda, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanilinganisha mimi na mpenzi wako wa nyuma?
Kwa hiyo sasa hivi unanifokea. Yaani unanifokea kwa vitu ambavyo sivijui. What if kama ni binamu yangu amepokea simu na akakupa maneno ya uongo? This is too much.
Amanda, wewe ni mwanamke muongo sana.
Katika maisha yangu sijawahi kukuongopea. Sijawahi hata siku moja kufikiria kutoka nje ya ndoa yangu. Lakini leo umeamua kuniumiza. Nakushukuru.
Babe, I'm sorry. Haitajirudia tena hii hali. Twende ukalale ndani.
Yaani unaniita mimi malaya baada ya miaka yote hiyo niliokupa heshima yako na kujitunza kote kwenye ndoa yetu, lakini leo hii umeamua kunikaribia na kunitukana.
Yaani, jaribu kuvaa viatu vyangu mpenzi. Hata ungelikuwa wewe katika hali kama hii, ungefanyaje?
Hapana, wewe ulipaswa kuniuliza kwanza, kwa sababu nyumbani kwetu pale kuna mabinamu zangu wengi walevi. Pengine mmoja wapo ndo aliokupokelea simu. Ha? Lakini wewe bila hata kuliangalia hilo umeamua kunituhumu tu mimi na kunitukana.
Mke wangu, mimi nakupenda sana. Na laiti kama ningejua kwamba aliyepokea simu ni mmoja kati ya ndugu zako, wala nisinge react vile. Naomba nisamehe. Na nakuahidi haitajirudia tena hii hali. Nisamehe sana.
Kiukweli hii imeniumiza sana. Sikudhani kama thamani yangu ni ndogo kiasi hivi kwako.
Baby, narudia tena. Nisamehe. Haitajirudia tena hii hali. Nakupenda sana.
Moyo wangu unauchezea, moyo wangu unaning'inia, hata kama makosa yapo, ila we hata huruma hauna. Sasa sijui ulifunzwa na nani, Mapenzi yako kumwaga zarani, mi bado mtoto nanipandisha kilimani.
Yeah.
Hai wewe, kila kipiga hesabu akilini wala haijipi. Wewe sipatagi majibu.
Wewe ni mshenzi. Kwa nini umeamua kufanya vile?
Sielewi unazungumzia nini?
Kwa nini ulipokea simu ya mume wangu na kumwambia ule upuuzi uliomwambia?
Oh, umeachwa?
Hiyo haiwezi kutokea hata kwenye ndoto. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Unakasirishwa na nini hasa? Hivi ulidhani baada ya yote hayo ulionifanyia unaweza kurudi tena kwangu na kunitumia utakavyo?
Yaani wewe huna tofauti na mbwa ambaye huwa anakula majalalani kule. Hata kama ukijaribu kumpa kwenye sahani, utaishi maisha magumu sana we mbwa.
Wewe ni shetani usiyeridhika. Haijalishi unaambatana na njiwa kwa muda gani, asili yako ya kunguru haitokutoka kamwe.
Sasa ni hivi, kaa mbali na mimi. Kuanzia leo hutakaa unione tena kwenye maisha yako. Mpuuzi wewe.
Ni wewe ndio uliyerudi kwangu na hautoacha kurudi kamwe. Nafsi yangu inaishi kwenye mwili wako, itakutesa sana.
Jalana.
Bado sijamalizana na wewe, na kinachofuata kitakufurahisha zaidi. Bichi.
Sasa kwa nini baadaye ukafanya hivi?
Mwenyewe anadai ni kisasi, kisa nilimwacha nikaolewa na mwanaume mwingine.
We Amanda, wewe unatakiwa kuwa makini. Ex harudiwi. Wewe ulishai kuona wapi kuangalia marudio ya mchezo ndio kubadilisha matokeo ya mpira?
Nachoka ndugu yangu.
Ehe, na mumeo naye anasemaje baada ya yote haya?
Hana neno. Amekubaliana na uongo wangu. Japo wakati huo alikuwa mkali, ila nimemtuliza.
Amanda, kuwa makini sana. Unacheza na moto. Na so soon utakuunguza.
Sema nini Sali? Kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Nataka nirudishe mamlaka kwenye mikono yangu.
Kivipi?
Nataka kumfanya mume wangu yeye ndo awe mkosaji, ili mimi niwe juu yake.
Wewe Amanda, wewe. Haya, niambie utafanyaje fanyaje?
Mpango utakuwa kama hivi. Baby, kama nilivyokuambia kwamba nyumba ya Sali imevunjwa. Kwa hiyo tutakuwa naye kwa miezi kadhaa hapa mpaka atakapopata makazi mapya.
Oh, pole sana Sali. Ilikuwaje?
Unajua shemeji, yule mwenye nyumba pale anataka kujenga hotel. Kwa hiyo akatuomba wapangaji wote tuhame haraka iwezekanavyo na hatukuwa na jinsi.
Ina maana hakuwapa miezi 3 ya notisi? Kwa maana kisheria hivyo ndio inavyopaswa kuwa.
Unajua yule mwenye nyumba amewatoa kitemi sana. Yaani kusema kweli, ningekuwa ni mimi nisingeweza kukubali kabisa.
Ndio hivyo shemeji.
Oh. Sawa, mimi ni kukaribishe tu. Karibu sana, najisikia uko nyumbani.
Nashukuru.
Sasa kipenzi, karibu nyumbani.
Inabidi niende nikakuonyeshe chumba chako ambacho utakuwa unakuwepo, ambacho utakuwa unakitumia kwa kipindi chote ambacho uko hapa.
Nashukuru.
After you. Oh. Naenda kwa mama mdogo. Nitarudi jioni.
Sawa.
Nakupenda mme wangu.
Nakupenda pia.
Yes, sir.
Shem. Ah! Ah! Shem. Shem. Nimeteuka mguu, nimeumia. Naomba uninyooshe.
Ninajua kwa nini upo hapa.
Hiki hapa chumba chako.
Kizuri.
Shuka utajifunika hiyo hapo.
Hivyo Amanda wewe, una uhakika huu mpango tutafanikiwa kweli?
Kwani usifanikiwe? Niamini mimi namjua mume wangu.
Kiukweli namuogopa sana mumeo, kiasi cha kwamba nahofia kabisa kama tunaweza kuukamilisha huu mpango.
Na kwa nini umuogope? Adam ni mpole sana, hawezi kugundua chochote.
Umesahau kwamba upole wa paka ndio umeficha hasira za chui ndani yake.
Bwana yeye, ushaingia humo ndani. Cha msingi ni kufanya jambo likamilike kwa wakati.
Sawa, nitajitahidi.
Good girl.
Haya basi, ngoja mimi nipumzike kidogo.
Haya.
Ungejifunika na kukaa vizuri, lingekuwa jambo jema sana. Sally, unaonaje ukahama upande na ukahamia kwangu, kisha ukaniambia ukweli ni jambo gani ambalo limekufanya uje nyumbani kwangu?
Shem, unajua
Inaonekana bado upo tayari kuzungumza. Siku utakayokuwa tayari kusema ukweli, nami nitakuwa tayari kukusikiliza. Wewe ni mwanamke mzuri sana Sally, na una moyo mzuri pia.
Umefikia wapi jambo letu? Mbona kimya?
Usiwe na haraka, Amanda. Mambo mazuri hayahitaji haraka, rafiki yangu.
Haya, niambie umefikia wapi?
In fact nipo pazuri. Tena mama yako kashaanza kuniangalia kwenye matamanio.
Kweli?
Sasa hivi nitakurudisha kwenye utawala wako.
We, usiniambie. Nimechoka kusubiri mwenzio. Unajua moyo wangu hauna amani kabisa kwa kile kilichotokea kwa Badeko.
Usijali. Kila kitu kiko sawa. Na mimi nishafanya kila kitu. Sasa hivi utarudi kwenye utawala wako mama, utakuwa kichwa cha familia.
Sawa, nakutegemea.
Hivi hili ninalolifanya ni jambo sahihi? Mbona kama nahisi hatia katika nafsi yangu? Adamu anakosa gani? Mbona anaonekana kuwa na upendo? Shem, unajua
Inaonekana bado hauko tayari kuzungumza. Siku utakapokuwa tayari kusema ukweli, nami nitakuwa tayari kukusikiliza. Wewe ni mwanamke mzuri sana Sali, na una moyo mzuri pia.
Hapana, hii sio sawa. Siwezi kutumika kufanya ubaya. Huenda hii inaweza ikawa riziki yangu. Wacha tu nimwambie ukweli. Tanisamehe sana Amanda.
Najisikia hatia sana kwenye moyo wangu. Wewe ni mwanaume mzuri sana na hustahili hili ninalotaka kukufanyia. Mke wako alinituma nikutongoze, nije nikutege ili yeye aweze kutufumania.
Na yeye angefaidika nini kwenye hilo?
Alitaka kuweka usawa kosa alilolifanya. Aliamini kwamba wewe ukiwa mkosaji, yeye atakuwa na amani.
Sijakuelewa. Yaani yeye angepataje amani kwenye hili?
Yaani mkeo amerudiana na ex wake, na yule uliokuwa unaongea naye kwenye simu hawakuwa binamu zake, ni huyo ex wake anaitwa Badeko.
Kwa hiyo unataka kunithibitishia kwamba ni kweli mke wangu amenisaliti?
Ndio, na alinitumia mimi ili kusawazisha makosa yake, akatengeneza mazingira ya fumanizi.
Amanda, kwa nini unafanya yote haya?
Naomba unisamehe Adamu, wewe ni mwanaume mzuri, najua haustahili haya. Nisamehe sana.
We huoni? Eh? Unadhani nitaendelea kuvumilia uzembe wako kitandani mpaka lini? Yaani kila siku kifo ni cha mende, kila siku ya Mungu nimechoka. Sijui unaongelea kitu gani? Kwa sababu nimetoka hapa nikaenda kwa Sali, na baada ya kutoka kwa Sali nikaenda nyumbani. Sasa huyo Badeko sijui ametoka wapi.
Acha kunidanganya. Alipokea simu yako na kuniambia kwamba umekwenda kwake kufuata kile ambacho mimi nimeshindwa kukutimizia. Kwa hiyo hii ndio sababu ambayo inakufanya wewe kila siku ulalamike humu ndani kwamba hauridhiki. Amanda, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanilinganisha mimi na mpenzi wako wa nyuma?
Kwa hiyo sasa hivi unanifokea. Yaani unanifokea kwa vitu ambavyo sivijui. What if kama ni binamu yangu amepokea simu na akakupa maneno ya uongo? This is too much. We mwanaume, kwa nini unanifanyia mimi hivi? Eh? Kwenye nyumba yetu Kwenye kitanda chetu unakuja kufanya upuuzi wa namna hii? Eh? Umekosa nini kwangu mpaka unakuja kufanya hivi na rafiki yangu? Ni nini hiki sasa unanifanyia Adamu? Eh? We mwanaume, mbona umekosa haya sana? Malaya mkubwa wewe. Naomba niletee talaka yangu kwa mama yangu. Umenisikia? Wewe.
Pita. Amanda,
Adamu,
umefuata nini hapa?
nimegundua ilivyokuwa ngumu kuishi bila wewe babangu.
Uliishi na mimi kwa miaka 2. Hakuna hata siku moja uliyoona umuhimu wangu. Unawezaje kuniambia uone umuhimu ndani ya hii miezi 2 tu?
Una haki ya kusema hivyo Adamu, lakini ulimwengu umenifundisha kuthamini kile ulichonacho hata kama umekizoea. Naomba unisamehe.
Mimi nilishakusamehe tangu siku niliyonyanyua miguu yangu kutoka pale kwenu. Sina kinyongo chochote kile na wewe.
Usiseme hivyo. Namaanisha kwamba naomba nafasi ya pili nirekebishe nilipokosea. Nahakikisha nitakuwa mke bora sana kwako. I promise you babangu. Naomba nafasi ya pili.
Babe. Babe, naomba univalishe.
Umechelewa Amanda. Ila nashukuru kwa kuniletea mbadala wako kabla hujaondoka hapa nyumbani. Mimi na Sally tutafunga ndoa Ijumaa hii. Unakaribishwa.
Yeah.